Serikali ya kitaifa inapotia jitihada za kuhakikisha wananchi wanafikiwa na huduma kwa ukaribu. Waziri wa Utumishi wa Umma na Jinsia nchini Aisha Jumwa alitoa hakikisho la kuboresha huduma kwa wananchi, kwani wizara yake iko katika mpango wa kujenga vituo 290 vya huduma katika maeneo bunge 290 baada ya wito kutolewa na viongozi na wananchi.
We have embarked and earmarked to roll the construction of 290 Huduma Centers in 290 constituencies. This year, we will construct a number of Huduma Centers and shall seek additional funding to roll out the construction of sub-county Huduma Centers to bring services closer to mwananchi.
Ili kupunguza mrundiko wa upatikanaji wa leseni, wizara imebaini kuwa itashirikiana na NTSA ili kuhakikisha Wakenya wanapokea leseni zao kwa wakati unaofaa. Haya yanajia wakati ambao huduma za kupata kitambulisho iwapo mmoja alikuwa amepoteza chake umerejelewa na waziri akisema tayari vitambulisho 200,000 vimesambazwa katika vituo vya huduma.
We recognize that many digitally disadvantaged persons and persons with disabilities need support, and therefore Huduma Kenya, having already established structures that interface with Kenyans, is better placed to take these digital services to the people.
Wizara ya Jinsia pia inatarajiwa kuwekeza katika teknolojia ili kupunguza msongamano wa wateja unaoshuhudiwa katika vituo.
You have endeavored to be innovative and have embraced the digital era. I recognize the innovations that have so far been implemented to improve service delivery, and that is service by appointment, where a customer can book an appointment online to visit a Huduma Center of their choice at their convenience. This has eliminated queues at Huduma Centers and reduced the waiting time for a service.
Fredrick Wambua, Undugu TV.